Ni kweli kwamba wapo ma motivational speakers ambao hawajafanikiwa kwenye maisha na wanataka wawashauri watu wengine wafanikiwe kimaisha. Kuanzia form 2 mimi nimekuwa kiongozi mpaka form 6 mimi ni kiongozi tu. Yes. Kwa hiyo ikawa ni expose sana kwenye kuongea, na unajua sana unapokuwa kiongozi lazima uongee sense. Changamoto inakuja kwamba hapa Bongo watu wengi waliofanikiwa they are not good public speakers maybe. Kwa hiyo hawajaandika vitabu, lakini pia hawajaongea, hawatoi speeches. Africa, particularly Tanzania, is so easy to break even kama entrepreneur kuliko sehemu nyingine yoyote. Hata iko ni juzi alisema. Na ushauri wangu kwa MC upcoming, if you want to venture in capital in corporate world, don't be blah blah. Wale watu wako busy. Yaani ile jambo liloko pale sio ndo the only thing they want to do. Wana vitu vingi wameviacha ofisini. So they want to do it quickly, waendelee na shughuli zao.